Vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti atakuwa na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukianza, tuanze na taarifa ifuatayo ambapo wazazi wa shule ya Iriouko, kaunti ya Laikipia, wameandaa maandamano kulalamikia ongezeko la wizi wa vifaa vya maabara shuleni humo. Wazazi hao wenye ghadhabu walivamia shule hiyo na kuwaagiza wana wao ambao walikuwa wamerejea shuleni kutoka likizo ya katikati ya muhula kuondoka na kurejea nyumbani. Wametishia kusitisha shughuli za masomo shuleni humo hadi vifaa vyote vilivyoibwa vipatikane. Miongoni mwa vifaa vilivyoibwa ni vilevile vipatakilishi na mitungi ya gesi.
Wako na mori, wamepandwa na mori kuhusu hii shule yao, kulingana na vile tuliitwa mkutano tarehe 29 mwezi wa Januari, tukaarifiwa ya kwamba kuna vitu ambazo kuna vifaa za shule ziliibiwa ama zikatoweka na njia isiyoeleweka. Tukauliza mwalimu ni kufujwa ama kulifujwa ama ni kuliendaje? Akatuambia haikufujwa mlango wala dirisha wala kukatwa mabati. Tukamuuliza ilipotea na jinsi gani? Akatuambia kwamba mwenye kuiba hizo vitu alitumia kifunguo. Tukamuuliza nani anakuwa na kifunguo? Akatuambia yeye mwenyewe funguo ni tatu, yake kinara wa shule, naibu wake pia, na kuna huyu anajiita Shiarede.
Sasa wizi ulianza mwaka wa 204 wakati ilikuwa na namba ya 816 ikawekwa 840. Sasa shule ilianza hapa kukuja ikiwa na ukora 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 ukora. Saa hizi shule imefika kiasi imeibiwa kila kitu, na sisi ndio tunagharamia. Kama ni ng'ombe hiyo imesemwa hapa, ng'ombe, laptop na sola, matanki ya maji ya 10,000 liters imeenda hivyo.
Hii shule watoto hawatakuja kama hatuna mwalimu mkuu mwingine tuletewe. Hawa walimu nao wapigwe transfer. Tunataka mambo mpya ndio shule iendelee vizuri. Sasa sisi hatutachoka kama hawa wanini Wainoga hatatolewa hapa, hatutachoka.
Naam, kutoka Laikipia turejee hapa.